Asante Mungu wangu, asante kwa siku ya leo Jehova Mungu. Nasema ni asante Bwana kwa yale yote ambayo unatenda maishani mwetu Bwana wa ajabu. Asante Bwana kwa kunyosha mkono wako juu ya maisha yangu Jehova God Almighty. Asante Bwana kwa sababu ya mtazamaji wetu Bwana ambaye amechukua nafasi hii Bwana ili akapate kusikiza neno lako Mungu wa ajabu. Yeyote yule Bwana ambaye amekuwa akipitia kitu yeyote Bwana, kupitia neno hili Jehova Mungu unaenda kumguza tena Bwana. Unaenda kubadilisha maisha yake Bwana, unaenda kubadilisha hatima yake Mungu wa ajabu. Na mtazamaji wetu Bwana ambaye ni mgonjwa, tumwombea Bwana ukapate kumguza na neno lako Bwana, ukapate kumponya Bwana. You say that Father Lord that by your stripes Father Lord we are healed from all the sickness, my Father. Jehovah God, umesema kwamba hakuna vile fahali wawili watakaa mahali pamoja, hakuna vile magonjwa itakaa katika miili yao, na tena Bwana neno lako likakaa katika miili yao Bwana. It's high time, Father Lord, that one thing have to leave, my Father, and that is sickness, Jehovah God Almighty. May you eradicate, oh Father Lord, all the power of darkness from their body, Father Lord. Yale magonjwa yote Bwana ambayo yamejificha maishani mwao ukapate kuziondoa Bwana, ukapate kupona Bwana kupitia neno lako. Kwa sababu Bwana umesema neno lako Bwana ni panga ambayo linakata hadi ndani ya mfupa Bwana wa ajabu. Ndio maana siku ya leo Bwana kuita Bwana ukapate kuguza maisha yao Bwana, ukapate kuondoa magonjwa zote na magugu zote ambazo zinaweza zuia neno lako Bwana kutopata mahali pa kuingilia Jehova Mungu wa ajabu. Jehova Jireh, tuma malaika wako Bwana, malaika wako wenye nguvu na uwezo wakapate kumshika tena Bwana, wakapate kuwaponya, wakapate kufanya Bwana operesheni yako Bwana ya uponyaji maishani mwao. For Jehovah God you are worthy, Jehovah God Almighty. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, bali ni wewe peke yako unayestahili siku ya leo Jehovah God. As in the book of Ephesians chapter 6, Father Lord, chapter 6 verse 16 to 18, unasema kwamba zaidi yote mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. I take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always all the prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all the saints. My Father, my God, nivishe Bwana ngao yako, nivishe ngao yako ambayo ni neno lako, ikapate kunisaidia kila siku na kila mchana Bwana. Natamani sana Bwana nikapate kutembea katika mwanga wako Jehovah God Almighty. Natamani sana Bwana nikapate kuonekana Bwana, ukapate kuonekana maishani mwangu Jehovah God Almighty. By your commanding power, Father Lord, you did command, Father Lord, light to come up. You did command light to be separated from darkness, my Father. And the same way, Jehovah God, may you separate light from darkness from my heart, my Father. I yearn, Father Lord, to walk in your light each and every time, my Father, my God. Ukaachilie mwanga wako Bwana nikapate kuonekana maishani mwangu siku ya leo, Jehovah God Almighty. Katika kizazi hili Bwana ukaachilie mwanga wako Jehovah God. Katika ulimi zetu Bwana ukaachilie mwanga wako Jehovah God Almighty. Jehovah God, any legal connection, my Father, that I may be connected with, Father Lord, that does not glorify your name this very day, Father Lord, may you remove them, Father Lord, from my heart. Ukapate kuondoa Bwana. I have to be connected with the word, to be connected with the Spirit. The desire of my heart, my Father, nikawe nawe kila siku maishani. Ukapate kuondoa Bwana tamaa ya dhambi maishani mwangu. Kama kijana Bwana, kuna vitu mingi Bwana ambazo zinaweza niangusha chini, lakini ukiwa pamoja nami Bwana wa ajabu, hakuna kitu yoyote Bwana ambaye itapata kunishinda, kwa sababu Father Lord, you have become sons through your Son Jesus Christ. Jehovah God, let your power prevail, let your grace be seen at my heart. Your grace is sufficient, Father Lord, above all the things of the world. Your grace is sufficient, my Father. Nipe ngao yako ya wokovu likanisaidia kila siku maishani. Pasipo ngao yako Bwana sitaweza. Pasipo ngao yako Bwana mimi si kitu tena Bwana. Pasipo ngao yako Bwana nitalemewa Bwana wa ajabu. Ndio maana nakutamani sana Bwana, ukanipe ngao yako ya wokovu ikanisaidia kila siku maishani. Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, na kuita Bwana katika ujana wangu Bwana, ukapate kuinuliwa Bwana, ukapate kuonekana kila siku Bwana wa ajabu. Unaweza Bwana, unastahili maishani mwangu Bwana. Jehovah God, hata kama nitaanguka kiasi gani, lakini najua kwamba Bwana utaniwezesha Bwana. Hata kama Bwana nitapitia vitu magani maishani, lakini najua Bwana kwamba utaniwezesha tena Bwana, utanisimamisha tena Mungu wa ajabu. Kama vile wakati Peter alikuwa anazama ndani ya maji, Mungu wa ajabu, kwa sababu ulimpa nguvu ya kutembea juu ya maji, alidhani ya kwamba ni nguvu zake ndio zinamweza apate kutembea juu ya maji, Lakini alisahau ya kwamba ni wewe Jehova Jireh ambaye ulimpa nguvu ya kutembea juu ya maji. Ndio maana siku ya leo Jehova Jireh nasema kwa nguvu zangu peke yangu sitaweza. Nyosha tu mkono wako Jehova God likapate kunisaidia Bwana. Wakati ninazama ndani ya dhambi Bwana nisaidie Bwana wa ajabu. Wakati ninazama Bwana ndani ya tamaa Bwana nisaidie Ebeneza. Wakati ninazama Bwana ndani ya vitu mabaya nisaidie Jehova God, kwa sababu peke yangu sitaweza Ebeneza, peke yangu sitaweza Mungu wa ajabu. Nisaidie tu siku ya leo Jehova God, nisaidie tu Mungu wa ajabu. Nyosha mkono wako likapate kuninasua Bwana kutokana na vitu zote mabaya. Nyosha mkono wako siku ya leo Jehova Jireh, kama vile ulivyoshika Pita mkono Bwana, hata nami Jehova God, nyosha mkono wako huo Jehova God, likapate kuninasua Bwana kutokana na vitu za dunia. You are the same yesterday, today, tomorrow and forevermore. You are unchangeable God. You have not changed in any way, my Father. Ndio maana kuinua siku ya leo Bwana wa ajabu. Umesema kwamba Bwana unajua hesabu ya nywele zilizomo nyweleni mwangu, na unajua zile vitu ambavyo nazifikiria Bwana. Unanijua zaidi ya yote Bwana, hata unanifahamu zaidi ninavyojifahamu Bwana. Ebeneza, achilia neema yako likaniongoze. Tuma Roho Mtakatifu anisaidie tena Mungu ajabu, kwa kuwa ni wewe peke yako ambaye unaweza siku ya leo Bwana ajabu. Oh Ebeneza, sina mwingine bali ni wewe, na kuinua zaidi ya yote Bwana. Tupe usikivu Bwana wa neno lako wakati tutakuwa tunalisoma Bwana, ukanene nasi kwa jina lako safi nimeomba nikiamini. Mtazamaji wetu, ni siku njema ambayo Bwana ametengeneza maishani mwetu, na namrudishia shukrani kwa sababu amekuwa mwaminifu maishani mwetu siku ya leo. Sijaona mabaya yote kwa kuwa neema yake imetubeba kutokea siku ya ujana wetu mpaka siku ya leo, kutoka siku ya udogo wetu mpaka siku ya leo. Kwa sababu kama si neema zake Mwenyezi Mungu, wengine wetu hatungekuwa watu siku ya leo. Lakini Mwenyezi Mungu amekuwa nasi, amekuwa akitusaidia tukapite vitu baada ya vitu. Na siku ya leo ningependa kuongelea mada ambayo inasema kwamba we are tempted by our own desires. Tunajaribiwa na tamanio zetu wenyewe. As in the book of James chapter 1 verse 2 to 4 inasema kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Wanasema kwamba ni heri yule ambayo anajaribiwa. For you are being tempted, you get the spirit of perseverance. Wakati unajaribiwa, unapata kuyazoea maisha, unapata kuwa na experience ya maisha. Na anasema kwamba ni heri yule ambaye anajaribiwa, kwa sababu when you are being tried, wanajaribu imani yetu iko wapi. Wakati tunakuwa tunajaribiwa, wanataka kujua ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia kila siku, je, wakati nitakosa bado nitazidi kumtumikia? Bado nitazidi kumuinua? Ama kwa sababu ya zile vitu ambaye natamani, ama kwa sababu ya vitu za dunia ndo zinafanya kwamba nikamuinue yeye pekee yake kila siku kwa sababu amenipa? Lakini je, wakati utakuwa nayo bado utazidi kumuinua? Kama vile Job, wakati mwana wa Mungu alikuwa katika mkutano, shetani naye pia akakuja akasema kwamba huyu Job amekuwa mwaminifu kwako kwa sababu ya zile vitu ambazo ako nazo. Amekuwa mwaminifu kwako, amekuwa akiinua jina lako kwa sababu ya zile mali ambayo umempa. Lakini siku ya leo mtazamaji wetu, nataka nikwambia kwamba Job alikuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya alikuwa anajua, alikuwa anamwabudu Mungu kwa jinsi yeye alivyo, kwa vile Mungu alivyo, si kwa yale vitu ambayo Mungu anaweza mpa. But he was faithful to God because of for whom God was. Hakuwa faithful kwa sababu kwa Mungu kwa sababu ya yale Mungu anaweza mpa. Hata wewe mtazamaji wetu siku ya leo nataka nikwambia kwamba inabidi you are supposed to be faithful to God Because who God is, not for the things that God can give you. Anaweza kupa mali siku ya leo, lakini siku ya kesho zikapata kupotea zote. Anaweza kupa maisha mazuri leo, lakini siku ya kesho ukawe mtu ambaye hastahili tena, ukawe mtu ambaye watu wanasema, watu wanacheka, watu wanakanyaga. Kama vile in this season Job alikuwa na vitu zote ambazo alikuwa anahitaji. Alikuwa na connection ambayo ungesema kwamba mimi natoka katika familia ya Job, ungepata kazi. Ukisema kwamba unaitanishwa na Job, ungepata kitu yoyote ambayo unahitaji. Lakini in the next season hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anataka kitu yoyote kufanya na Job, kwa sababu maisha yake ilikuwa imesambaratika. Mtazamaji wetu, wakati uko nayo na wakati hauna, mshukuruni katika kila jambo, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. As in the book of James chapter 1 verse 12 to 18, inasema kwamba blessed is the man that endures temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Then when the lust has conceived, it brings forth sin, and sin, when it's finished, brings forth death. Do not err, my brother, my beloved brethren. Every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variables, neither shadow of turning. Of his own will we begat he us with the word of truth, that we should be a kind of first fruits of his creatures. Wanasema kwamba kila mmoja wetu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Wanasema kwamba tunajaribiwa na tamaa yetu wenyewe. Kama kijana mdogo unaweza kuwa unaona mtu, you are at your 20, na unaona mtu mwenzako ambaye ako at his 20 bado ananunua maploti, ananunua magari. Wewe pia kwa sababu uko na tamaa ya kuwa kama yeye, unaanza kujaribiwa. Unapata kwamba utaanza kuingia katika njia ambazo stahili, ndiposa kuwe na maisha kama ya yule mwenzako ambaye ako nayo. Hujajua ya kwamba in this season, hii majira haijakukubali na majira yako bado haijafika. Wewe umeanza kushikwa na tamaa ya vitu ambavyo huwezi pata kwa saa hizo, kwa sababu maisha yako bado. Haujui yule mwingine wazazi wake walimfanyia nini, ama wazazi wake walikuwa na vitu gani wakamsaidia akafika katika ile maisha ambako nayo siku ya leo. Na unapata kupitia yale tamaa inaweza kufanya ukawe mwizi, ama inaweza kufanya ukatumie njia zingine ambazo hazifai ili ukawe na maisha kama mwenzako. But every man, lakini kila mmoja wetu jaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Anasema kwamba tamaa ikishachukua mimba, kwa sababu nimetamani kuwa na maisha mazuri kama ndugu yangu kwa siku mingi amekuwa akitembea na, kwa sababu kama kijana unaona ya kwamba maisha mazuri ndiyo kitu mzuri maishani. Unasahau ya kwamba kunaye vitu mazuri maishani ambayo tunastahili kuwa nayo kama kumpokea Yesu Kristo maishani mwetu. Unapata kwamba wakati ile tamaa inazaa, inakuwa kila siku, ile tamaa inachukua mimba, inapata kuzaa dhambi, kwa sababu ile tamaa imekuwa nami kila siku. Nikitembea, nikitoka nje ya gate napatana naye, anavaa vitu vizuri, anavaa manguo mazuri za bei, ako na simu ya bei kali, vitu za kisasa zote ako nazo, lakini mimi bado niko na vitu zile vitu za kitambo. Saa zingine nimevaa manguo ambayo zimeraruka, saa zingine nimevaa manguo ambayo zimepitwa na wakati, lakini kwa sababu niko na tamaa, unapata ile tamaa inapata kuzaa dhambi maishani mwangu, na wakati ile dhambi imeshachukua mimba, inapata kuzaa mauti maishani mwangu, kwa sababu nikiwa na tamaa na sijui huyu anafanya kazi gani ndiposa kuna vitu hizi, unapata kwamba nitatafuta njia ya mikato ambayo itanifanya niletee mauti maishani. Kwa sababu for example, nikiwa kwa sababu nimetamani maisha ya mtu na sijui yeye anafanya kazi gani, napata kuanza kwa sababu ya njia ya haraka nikuwe na vitu kama zake. Unapata kwamba naingia katika usherati kama msichana, ama naingia katika uwizi kama kijana, ili nikawe na maisha kama mwenzangu. Lakini unasahau ya kwamba kupitia tamaa yangu ndiposa dhambi inapata kuzaa. We are being tempted by our own desires.
The desires that we have in life. Inabidi ujiulize ya kwamba hii tamaa ambayo niko nayo maishani mwangu siku ya leo itanisaidia kusonga mbele ama itanirudisha nyuma? Kunaye tamaa mazuri maishani. Unaweza tamani kuwa daktari na ukaanze kusoma kama kijana mdogo hadi ukapate kuyafikia malengo yako. Unaweza tamani kuwa kama mhubiri fulani na ukaingia katika maombi kila siku na ukapata ya kwamba you will be at the end of the day you are going to be a good preacher. Lakini ukiwa na tamaa ile ambayo haifai maishani, itapata kukuleta katika vitu ambazo zifai maishani mwako. Ndio maana siku ya leo nataka nikuulize mtazamaji wetu kwamba je, tamanio ya moyo wako linamtukuza Mungu, ama tamanio ambayo uko nayo ni ile ambayo itakupeleka katika jehanamu? Kwa sababu hizi tamaa zipo na tunatembea kila siku tunaona vitu. Unaweza tamani kama kijana, saa zingine vijana wanasema kwamba ameona msichana anatamani yule msichana. Unapata kwamba kupitia tamanio hilo, being that our eyes are the temple, are the road to our hearts, and being that our hearts is the temple of the living God, unapata you are being drawn away from the presence of God. Angalia ni nini hilo ambayo natamani maishani mwangu. Natamani nini maishani mwangu siku ya leo? Natamani kuwa na nini maishani mwangu siku ya leo? Inasema kwamba in the book of Galatians chapter 5 verse 16 to 18, basi inasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Walk in the Spirit. Tukitaka tukiyashinda tamanio za mwili na tamanio za dunia, inapaswa tukatembee ndani ya Roho. To walk in the Spirit. Ukamwambia tu Mungu siku ya leo kwamba mimi kama kijana mdogo natamani Bwana nikatembee katika Roho wako, ukatume Roho wako likaniongoze. Walking in the Spirit. When we walk in the Spirit, we won't think like a carnal man. Tunaenda ku think like a spiritual man. We are going to have access in the spiritual realm. We are going to have access of the divine things of the Father when we walk in the Spirit. Ambia tu Mungu ya kwamba tamanio yangu ni kutembea ndani ya Roho, kuongozwa na Roho Mtakatifu kila siku. Tukiongozwa na Roho, hatutakuwa na tamaa ambazo zitatupotosha maishani, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wetu, atakuwa anatufunza, atakuwa anatuonyesha zile vitu ambavyo tunafaa kuyatenda, atakuwa anatuambia kwamba hili njia ni mbaya na hili njia ni mzuri. Tukiwa na tamaa, anatuambia kwamba hii matamanio si mazuri kwako, achana nayo, kwa sababu tumepata in the book of James chapter 1 ya kwamba dhambi inazaliwa na tamaa ambayo tuko nayo maishani mwetu. Hakuna mtu ambaye atapitia dhambi kama atakuwa amefikiria kwamba ama atakuwa ametamani kitu. Unapata kwamba kama kijana mdogo ukitamani mrembo, umetamani msichana, na unasema kwamba as in the book, in the Ten Commandments wanasema kwamba usitamani bibi ya mwenzio. Unapata kwamba wanasema kwamba ukitamani utakuwa umejifanya mapenzi naye, kwa sababu wakati utakuwa umetamani naye, fikra naye itakuwa imekupeleka katika kiwango kingine. Utakuwa umefikiria vitu zingine ambazo hazipaswi kuyafikiria. Tamaa huzaa mauti. Tamaa hupotesha watu. Tamaa huangusha watu. Na pia tamaa inaweza jenga mtu, na tena tamaa inaweza saidia mtu kunawiri. Inalingana unaongozwa na nini.
Ukiacha mwili kuongoze utaanguka pabaya, lakini ukiacha roho ikuongoze, ukiacha roho ikuongoze, mtazamaji wetu siku ya leo, utapata kuyashinda vita, utapata kuyashinda vita, utapata kuyashinda vita. Wakati Yesu alikuwa pale, alikuwa ameenda kuomba siku 40, na shetani naye akaona ya kwamba Yesu ako njaa, akamjaribu akimwambia kwamba yageuze mawe hizi yakawe mkate, kwa sababu aliona ya kwamba mwili wake hauna nguvu, ni dhaifu, na yeye kama binadamu anahitaji chakula ya kula. Lakini Yesu hakuachilia tamaa ya kula ikamwongoze, bali aliacha roho ikamwongoze. Akaambia shetani ya kwamba imeandikwa ya kwamba binadamu hataishi kwa chakula peke yake, bali kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Unapata kwamba ukiongozwa na roho, wakati tamaa itakuwa inakuja ama muovu atakuwa anakuja kujaribu, atapata nafasi maishani mwako. Lakini wakati utaongozwa na mwili, shetani atapata nafasi maishani mwako, atapata nafasi. Kwa sababu Samsoni aliongozwa na mwili, Delila alipata nafasi ya kumuongoza na kujua mahali siri yake iko. Tamaa ni kitu mbaya na tena ni kitu mzuri maishani mwetu. Inalingana tunaongozwa na nini. Utaacha uongozwe na fikra zako ama uongozwe na Roho Mtakatifu. Siku ya leo nataka tukamwambia Mungu ya kwamba katume Roho wake Mtakatifu likatuongoze, likatupe mwelekeo kila siku maishani mwetu. Tukamwambia tu Mungu ya kwamba tuma Roho wako siku ya leo. As in the book of Acts chapter 1 verse 8, Biblia inasema kwamba for we'll receive power and will be the witnesses in all Samaria, Judea and to the ends of the world. Anasema kwamba wakati nguvu ili itapata kushuka maishani mwetu, tutapata kuona ujasiri ya kueneza neno lake Mwenyezi Mungu. Tukiwa na ile nguvu ikiingia maishani mwetu ambaye ni Roho Mtakatifu, tutapata kuongozwa na Roho. Hata kama silaha italengewa maishani mwetu kiasi gani, alitapata nafasi, kwa sababu tutakuwa na Jehova Jireh ambaye atakuwa anatuongoza. Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, na kuita leo maishani mwangu, na kuita leo maishani mwa watazamaji wetu Bwana. Wengine wao Bwana wameacha tamaa zao zikawaongoza mahali pabaya, lakini siku ya leo Jehova Jireh, kunaye mtu ambaye anasema kwamba leo ni siku ya mwisho ya kuongozwa na mwili. Na kuomba Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, ukapate kutuma Roho wako Mtakatifu likapate kumuongoza. Ebeneza, Mungu mwenye nguvu na uwezo, tuma Roho wako sasa. As in the day of Pentecost, my Father, you send your spirits to give us light. May you be the light of our hearts. May you be the light of our desires. May you control us, my Father. May you control us, my Father, my God, to the desires of our hearts, so that we may be able, Father Lord, to know the desires that we have. Kwa kuwa hizi Bwana tamanio zaweza kutuongoza mahali pabaya. But today I take on the helmet of salvation and the sword of the word of God. Send your spirit now to take charge and control onto our hearts. Rebezeke demiamo, my Father, my God. You are the only one that I need each and every time. I submit to authority. I call unto your word to be the light of my heart. I call unto you, my Father. By your love, you sent your Son, Jesus Christ, to pay it all. You have said, Father Lord, even if my sin are as red as, you're going to wash them again. You're going to wash my heart.
Your spirits to come and dwell unto my heart. Jehovah God, we need you, Father Lord, to tame our eyes. So that, Father Lord, whatever will be setting our eyes on, Father Lord, won't lead us, Father Lord, to the sin. Bring your light now to shine. Ukatuongoze kila mahali tunapokanyaga, na ukaongoze Bwana fikra zetu na ulimi zetu. Bwana wa ajabu, kunaye watu ambao wanatamani sana Bwana wakupate maishani mwao, na siku ya leo Bwana anasema kwamba unaweza maishani mwao tena Bwana, ukapate kuwaguza Bwana, ukapate kuwakomboa kutokana na dhambi, ukapate kuwaosha wakawe safi tena. Take charge now. Take charge now. In the mighty name of Jesus.